Ni hapa katika eneo la Uhindini jijini Dodoma ambapo leo kichanga kilikutwa hapa maeneo haya na Mwananchi Digital ikafika hapa na kuzungumza na mashuhuda ambao wao walikuwa eneo la tukio mpaka polisi wanafika na kukichukua kichanga hicho, ambapo kamanda wa polisi yeye amezungumza na kuthibitisha kuwa ni kweli tukio hilo lilitokea na kueleza kuwa tayari wanamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Nasra Khalifa. Lakini hebu usikie hasa kutoka kwa wakazi hawa ambao wao wanadai kwamba usiku huo walimshuhudia dada huyo ambaye anadaiwa kutupa kichanga hiki. Hebu hasa usikie kutoka kwao.
Kwa jina anaitwa Beata kabisa Paulo. Huyu mtoto usiku kwa majira ya saa 4:30 kuna bodaboda alikuwa anamkimbiza huyo mdada. Huyo mkaka akasema hivi, huyu mdada amemwacha mtoto hospitali. Sisi tukasema hivi, basi kama amemwacha mtoto hospitali, wewe kamlete huyo dokta haje uje naye hapa. Tukamweka chini maeneo yale pale, tukamweka chini. Akasema hivi, haya mimi nakimbia Makole kwenda kumfuata huyo dokta. Wakaenda kule Makole, yule kaka bodaboda kweli akaja na yule nesi yule akaja naye. Wakaja paka pale. Ilikuwa saa 4 ya usiku, ilikuwa maeneo haya hapo hapo. Ndio tukamweka chini yule dada. Tulimweka chini, tukamwambia kamwite huyo nesi wa hapo Makole. Alikuwa anakimbizwa huko, amesema ametokea Makole hospitalini. Kwa hiyo akasema yule bodaboda akasema mimi nilikuwa namkimbiza huyu mdada, amemwacha mtoto hospitalini. Sio tukasema wewe dada, kama umemwacha mtoto hospitalini, basi hebu kaa hapa. Akamwita huyo dokta ambaye huko aliokuwepo huko hospitalini. Akaja naye. Walivyokuja wakamchukua yule binti wakambeba kwenye gari la hospitali la ambulance. Wakamuingiza katika gari, wakaondoka naye. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatujatambua kama amemwacha mtoto hapa, kwa sababu maeneo yalikuwa ya pale tulipomkalisha chini. Hatukujua kama amemweka mtoto hapa. Hospitalini. Hospitalini alikuwa pamemflash kwenye choo. Kwa kweli nilisikitika sana jana. Nilisikitika sana. Kwa eti tulingi, yani usiku tungiona kama mtoto alitupwa hapa, hayo matukio yangetokea. Kwa sababu ninasema hivi, kama yale tukio lile lilitokea usiku, mbona silisikii kwenye taarifa habari yoyote? Kwa sababu mambo yale yalitokea usiku, mbona sijasikia? Naitwa Mama Elizabeth. Mkazi wa hapa Dodoma.
Asante. Kwa kweli kwa sisi wanawake limetuuma sana. Yaani limetuuma sana kupata taarifa kuwa mtu ametupa mtoto kwenye mtaro, imetusikitisha. Mimi kama balozi wa mtaa huu nimechukua jukumu nikampigia mwenyekiti wangu, amekuja hapa, tunasubiri polisi waje. Kwa kweli imetuuma, mtoto ni mkubwa, ni mkubwa kabisa, ni mtoto ambaye alikuwa amekamilika.
Ni tukio la kwanza kutokea hapa ama ni matukio ambayo yamekuwa ya kawaida?
Kwa kweli kwa mtaa wetu ni tukio la kwanza.
Unatoa wito gani kwa jamii?
Da. Yaani sijui hata tusemeje. Yaani kwa hapo kwa kweli mimi inaniuma, nashindwa hata niongee niseme vipi. Imeniuma kiukweli.
Jina yako?
Naitwa Amina Hoza. Amina Hussein Hoza. Uhindini, mtaa wa Ruamo.
Jina lako?
Jina
Na cheo chako.
Kwa jina naitwa Muze Mohamed, mimi ni mjumbe wa mtaa wa Taufiki kwenye kata yetu ya Viwandani. Kwa tukio hili kama sisi wanawake kwa ujumla pamoja na ubinadamu, hili swala sio hatukupendezewa nalo, na ni ukatili na unyama. Tunaomba serikali ichukue hatua kwa kila atakayefanya hili tukio.
Ninyi ni sehemu ya serikali, mpaka sasa mmechukua hatua gani?
Yani ichukue hatua yoyote atakayewajibika kwenye swala kama hili awajibike kisheria, kwa sababu hili swala ni la kwetu sisi wote na limetuuma, especially sisi wanawake, kwa kitendo kama hichi, kwa sababu ya kila mtu kaumbwa tofauti na kila mtu anakwazika na upande wake, lakini tusichukue hatua, tuendelee kukemea tu ili swala liishe. Hata kama mtu ana dhiki za maisha, basi ajue jinsi gani ya kupambana nazo ili kutokubeba au umezaa umekihifadhi sehemu, kuliko kufanya ukatili kama huu.
Mimi naitwa Alnur Kasam Visram, mwenyekiti wa mtaa wa Tofik, kata ya Viwandani. Leo hii asubuhi saa 2:30 nikapigiwa simu, kaambia bwana njoo haraka hapa karibu na Liquid Bar, kuna katoto kachanga kametupwa. Na mimi nikachukua hima nikaja hapa. Kweli kuja kufika hapa nikakuta kuna mifuko miwili. Mfuko mmoja ndio katupwa huyu mtoto mchanga, na mfuko wa pili naona kama kuna kaboksi sijui nguo, naona. Basi baada ya kukuta mambo haya nikasema ngoja nipige simu polisi, na nikapiga simu polisi, ndio tunawasubiri. Kwa kweli kitendo kama hiki si kizuri. Watu wanatafuta watoto. Kama mtoto ili kushinda, basi kuna jamii ipo pale wanaweza kukusaidia, lakini si vizuri umezaa alafu umekuja kumtupa mtoto mtaani. Kwa kweli inasikitisha sana, na hii inatoa rai kwa kina mama na wasichana waache kitendo kama hii. Haya mapenzi ni mazuri wakati mnaanzana. Sasa mmoja akishapata mimba ndio mwingine anakimbia, yeah, anakuacha. Sasa hata kama amekuacha na una mimba yake, kuna utaratibu wake wa kufanya, sio kuja kumtupa mtoto. Kwa kweli inasikitisha sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.